Sio mnaanzisha mambo ya ajabu ajabu. Mashimo yuko wapi Mashimo? Leo hayupo. Nataka na hii imfikie. Oh, watumishi wake, nabii mkuu ni mzuri lakini watumishi wake ni wabaya. Na, uliona wapi Mungu akaniweka na watu wabaya alafu akanipa moyo mzuri? Yaani ni bora nimtandike fimbo moja pa alafu nimwambie.
E bwana, PNC hapa naangalia PTV Tanzania au PTV TZ au sio?
Jamani, naomba viongozi niliowaweka kuwa viongozi wa huduma hii wote mnaowajua waheshimiwe sana. Narudia kusema hili leo tena. Niliwahi kusema zamani lakini leo nalisisitiza kwa nyundo. Hii nyundo imewashwa. Nakuja kwenye nyundo. Bado nimalize point. Viongozi wote ambao Mungu alinipa kuwateua kuwatumikia chini yangu, mwaheshimu sana wote, kila mtu kwa ngazi yake. Na hasa ninyi wageni mnaokuja kwenye huduma. Mnaokuja, unajua mmetoka huku na huko. Mmetoka huku na huko, wengine makanisa mengine, wengine mmetoka mlikuwa na vihuduma vyenu huko, mmekimbilia kwa nabii, amewapaka mafuta, wengine hivi na hivi. Sasa msije mkawavuka hawa watumishi niliowaweka, mkafikiri mtakuwa nyie wasaidizi wa nabii mkuu. Hiyo ni ndoto. Hii huduma imekaa miaka mingi mpaka mmeikuta. Lazima muheshimu watumishi waliowekwa. Watumishi waliowekwa muheshimu. Nimetoka nao mbali hawa. Sasa kuwasemea semea maneno mengi kwa kuwa tu mna namba ya nabii mkuu ya kuinua mikono, basi mna kuandika kwamba hao watumishi wanatuzuilia sie kufika kwa nabii mkuu. Uongo huo, hamna kitu kama hicho. Niulizeni mie. Mimi nimetoka nao mbali. Huduma ilikuwa imetulia. Haikuwa na msukosuko wa aina yoyote. Kwa hiyo nyinyi wageni mkija, kaeni kwa password. Kaeni kwa kutulia. Sio mnaanzisha mambo ya ajabu ajabu. Mashimo yuko wapi Mashimo? Leo hayupo. Nataka na hii imfikie. Sio mnaanzisha mambo ya ajabu, mnasema sema huyu balozi anatuzuia kwenda kwa nabii mkuu, ananizuia nisiende kwa nabii mkuu. Haifai. Hapana. Ninyi mmekuja ni wageni. Huwezi kuwa Sekela kwa usiku mmoja. Sekela nimemlea kwa zaidi ya miaka 15. Yaani kwa maneno mengine nasema hivi, akikosa, yani hao watumishi mmoja wao akikosa, sema ehe. Yaani niko tayari nichukue fimbo. Fimbo hii kabisa, fimbo kabisa. Nimtandike fimbo moja kama mtoto wa shule mfano. Pa! Lakini sio kweli, hiyo natania, ila nasema mfano. Natoa mfano. Yaani ni bora nimtandike fimbo moja pa, alafu nimwambie endelea na utumishi pamoja na kosa ulilokosa nimekusamehe. Kwa sababu kumtengeneza mtumishi mwingine kama huyu niliyomjenga kwa miaka zaidi ya 15, unaanzaje kumtengeneza awe huyo? Kwa maneno yote ya Mungu niliyomfundisha na anayoyajua na anavyosimama imara hapa kwa miaka yote. Yaani kwa neno moja tu, yani umfukuze umweke pembeni. Tena neno la mtu aliyotoka huko atokako ambaye hujui hata ametoka wapi. Ndio maana Mfalme Agripa alimwambia Paulo, unadhani kwa maneno yako mawili unaweza kunifanya mimi Mkristo? Jamani, wangapi yanawaingia ninayoyaongea? Naomba watumishi waheshimiwe. Hawa wametengenezwa muda mrefu, nimewajenga muda mrefu, nimewatengeneza kwa miaka mingi mpaka wawe na level hiyo walionayo. Yaani kuliko Yaani hata angefanya dhambi ya aina yoyote, hata angeniibia mimi shilingi 500,000, nitaambia mjinga wewe, ulifanyia nini 500,000? Nilikula mandazi na mchapa. Pa! Akisema nilinunua mifuko 5 ya simenti, naambia una akili nzuri, endelea na utumishi. Lakini kusema kuanza kuwashtaki shtaki watumishi sio, haifai. Kwanza mimi ukimshtaki shtaki mtumishi wangu, ninajua kabisa wewe sasa haunifai. Unataka kuwa huyo mtumishi? Kwani unataka kuwa huyo mtumishi? It is impossible. Impossible. Ni haiwezekani. Ni kitu haki. Nasema ni kitu haki. And case closed. Isirudiwe tena. Waheshimuni hawa watumishi. Keti. Wako watumishi bwana wametoka makanisa mengine wanaheshimu hawa watumishi hatari. Na mtu anayewaheshimu watumishi wangu na mimi namuheshimu. Na ninatangaza mbele ya kanisa, kanisa limuheshimu mtu kama huyo. Kwa mfano kuna Askofu Willy Akio, anawaheshimu hawa watumishi sana. Yule askofu yule wala hanisumbui sumbui, wala sioni mameseji yake kwenye simu yangu. Taarifa yake nikiipata naipata kuipitia nani watumishi wangu. Wewe unaandika message 1000, umekuwa mwanamke? Maana wanawake ndio wanajilizaliza na vimeseji. Baba naomba, baba naomba, baba nisaidie, baba nakufa, baba naomba, usiponisaidia leo nakufa njaa na watoto wangu. Unaandika message mwanaume, message 1000 za nini? Askofu Willy Akio anazingatia nidhamu. Akija kwenye vipindi anaomba kabisa, wakimkubalia, sio kwa lazima, wamkubalie. Sasa wewe unakuja kwenye vipindi unatawala pale, unataka paka kupiga watu ngumi kwenye chombo cha habari. Unajua hamjanijua nyewe wageni. Mimi ni mkali, hatari. Nikiwa mpole tu hivi watu mnaniona poa, mnanichukulia poa. Ni mkali, nikigeuka kuwa mkali hutaniamini GeorDavie yule yule. Bado ni yule yule. Biblia inasema Mungu ni mwingi wa hasira, lakini pia mwingi wa huruma pia. Kwa hiyo nataka mzingatie hili. Oh, watumishi wake, nabii mkuu ni mzuri lakini watumishi wake ni wabaya. Na uliona wapi Mungu akaniweka na watu wabaya alafu akanipa moyo mzuri? Yaani mimi kama ni mzuri na watu wangu wote wazuri. Wote wazuri. Hakuna mbaya hata mmoja, wote wazuri. Mpaka waumini wote wazuri. Ndio maana ukaja, wote wazuri. Ni kwa sababu ya suruba ulizopitia huko, sasa unataka kupigana na hapa pia. Hapa kuja kwa password. Njoo kwa kutulia, kaa kwa kutulia, utapata tu baraka, lakini kaa kwa kutulia. Watu tumepita vita, hii imepita vita vya aina mbalimbali na imesimama. It has stood the test of times. Na bado ipo. Bado ipo, na ndio kwanza inazidi kupaa. Ndio kwanza inazidi kufanyaje? Ndio kwanza inazidi kubarikiwa mipesa na kila kitu.
Huwezi kulinganisha hii huduma na huduma nyingine nchini hapa. Huwezi. Tofauti kabisa. Tofauti, tofauti kabisa.
E bwana, PNC hapa naangalia PTV Tanzania au PTV TZ, au sio?